Ili nipate mahali pa kuanzia. Jana nilikuwa nimefafanua sana mambo ya malango na nikaachia sehemu ambayo ilituonyesha kuna malango aina tatu. Wangapi wanakumbuka hilo? Malango aina tatu. Kuna malango yale tunayoweza kuona na macho, physical gates, zile zinaonekana. Ila hata watumwe kukapiga mlango kwa kanisa no hekule wiko kwa. Na tukaona kwamba hata hayo nayo yako na sababu, yako na maana yake. Ndio maana tunayahifadhi, tunayatunza, tunayaweka. Na wacha nikwambie wapendwa, ukiangalia jamii zetu, kadri tunavyoendelea na kuwa na vitu vya maana, ndivyo tunaimarisha milango kwa hali ya kawaida. Ukienda familia inapopata mali, kitu cha kwanza inaimarisha ni malango na fence. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Kwa sababu adui naye hataki watu wafaulu, ndio maana wanajaribu sana kuweka fence. Usipoweka fence, wezi watakuiba. The same way hata sisi, kwa sababu adui anajua kwamba Bwana ametuahidi mambo makubwa, anajaribu sana kutuwekea fence yake ili tukwame hapo, tusitoke. Kwa hivyo haya maneno tuwe tunaelewa. Tukasema hatua nyingine ni malango ya watu, people with authority, wale watu walio na mamlaka maishani mwetu, wale wanaofanya maamuzi. Tukaona hata vile watu wanaweza kukaa mahali wakupangie njama, hata wakunyang'anye kilicho chako, kwa sababu wako na uwezo. Tulipeleka hiyo sana, hata tukasema kwamba inafaa watu walio kanisani walio na uwezo waweze kufanyika malango ya baraka hata kwa kanisa la Mungu. Maana kuna siku moja nilikuwa natoa kisa kingine ama ni illustration, yani mfano. Tuseme kanisani hapa tuko na watu tuwatumie kama wanyama hawa tuko nao. Tuseme labda Ela Andrew yeye ni kama ndovu. Tuseme Madam Tabita, tuseme yeye ni kama mbuzi. Tuseme Michael ni kama kuku. Hawa wanyama wote kama ni mbolea wako naye, ile manyua wanatoa, si ni ukweli? Kuku anatoa kadogo lakini kako na rutuba sana. Mbuzi vile vile anatoa vidogo vidogo, ni tembe tembe hivi, lakini viko na rutuba tena. Lakini ndovu yeye akimwaga anamwaga bese, si ni ukweli? Sasa tukitaka kufanya kilimo na tunataka mbolea ya pick up ile ya Brian, ni mnyama gani tutatumia sana? Tutategemea ndovu. Uongo ama ukweli? Kwa hivyo ukiwa ndovu kanisani, basi usitunyime mbolea. Unajua kuna watu kanisani Mungu amewapatia mlango mkubwa wa ndovu, lakini wanajifanya kama kuku. Hata wakati tuko na shida tunataka mbolea, anakuja kufinya finya, anatoa kama kuku. Nikisema hivyo watu wasinielewe vibaya, waseme mchungaji alikuwa anatutusi kanisani kwamba sisi ni kuku. Unajua watu wako tayari kupotosha neno kama hili kusudi lipoteze maana. Kwa namna nyingine, kama kuna fence mahali imetusumbua eti tupite, labda tumeenda pale kuku, mbuzi na ndovu, fence ndio hii sasa, lakini tulitaka tuvuke. Ni nani mnaona atatuokoa? Najua ndovu hajui, hajuangi fence. Hata ukiweka kayaba yeye hajui. Yeye anaenda tu anapita tu kawaida, alafu akipita hizo vitu vinalala chini. Sasa niambie, sherehe itakuwa kwa nani? Amen. Sherehe itakuwa kwa kuku, mbuzi, kama kulikuwa na kondoo, utaona tu sasa vimetengenezewa gate, vinakimbia tu vikienda. Ndio tunasema hivi, kanisani kuna bulldozer. Unajua bulldozer? Ile tractor inakuja inabomoa sehemu, alafu sasa ingine zinafuata. Kama Mungu amekuweka hivyo, wewe ndio unatengeneza mlango Basi usisite kutengeneza mlango uweze kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuta kwa watu hao wote ni wachache wanaweza ambiwa waongoze ibada. Ni wachache wanaweza kuambiwa waache maombi hata wafunge waombe. Sio wote wanaenda. Ukitaka kujua maombi na kibarua, hebu ona vile yanafanywa pale kanisani mwenu. Yanapotangazwa jiulize, uliza jirani, huwa unaenda oramanye gasi ni komwea. Ongea. Ulize huko umekaa naye uraya masabi karaka kufunga, uraya. Hata kesha unaenda. Unajua kanisa limekuwa kama hoteli ambayo imefilisika. Hoteli ikifilisika inabaki na menu. Menu ni ile orodha ya kuonyesha chakula kinachopikwa humo. Ukianza juu wanaanza chai. Chai ya kawaida 15 shillings. Chai rangi 10. Chai special 20. Mandazi, mahamri, keki, nini, nini, kuku, fry, boili, yote hii imewekwa mpaka chini. Alafu ukienda unauliza, hebu nipe namba 5. Namba 5 hiyo ni chai masala. Wanasema hiyo iliisha jana. That's what they say. Hata makanisa tuko na maprograms ambazo haziendi. Wrong answer. Wewe sasa inua watu hapo uulize. Kwa mfano kwenu kanisani, hebu tuambie kwa wiki vile mnafanya. Simama tu tuambie kwa mfano Monday ama kama ni Jumanne ama ni nini. Just rise up tuambie.
Kwa wiki tunakuwa na maombi siku ya
Hiyo ni kanisa gani sasa?
Nyamotambe Pefa.
Aha.
Kwa wiki tunakuwa na maombi Alhamisi,
Aha. Yanaanza saa ngapi?
yanaanza saa 2 asubuhi ya
Mpaka saa ngapi?
mpaka saa 10.
Nyamotambe wako wapi? Nyamotambe, kama Nyamotambe huko simama. Hatuwadharalishi, unajua tunajifunza. Nyamotambe wasimama. Aha. Eti Alhamisi saa 2 mnaenda. Wewe unaenda maombi saa 2. Eh? Kama hakuna unafanya tu hivi, tunaelewana, hakuna ku. Na wewe?
Naendanga lakini si sote.
Si zote. So hakuna haja kuingia sana. Kuna kitu tumeona. Amen. Ndio maana nasema hivi, hata haya mafundisho naomba mkae. Hata haya mafundisho yanaweza kuwa mazuri sana, lakini ni wachache watafaidi na haya mafundisho if you are not careful. Lakini Bwana atusaidie. Amen. Bwana atusaidie. Najua kuna mafundisho mengine yanakuja inasema Mungu siasaidia watu. Kama haya mafundisho yako hapa ni mazuri kweli, yale yanaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa, lakini unakuta somewhere mtu hajajua kinachotakikana kufanyika. Tukaja hatua ya mwisho ambayo ni spiritual gate, milango sasa ya kiroho ambayo inahitaji mtu awe na jicho la kiroho sasa aweze kukabiliana na malango. Na hapa mara nyingi imani inatumika. Na niseme kwamba spiritually ama kiroho, malango yanamaanisha eneo la kukutania maroho machafu na wanadamu. Is a meeting place of wicked spirits and men. Hiyo ni tafsiri sasa ya lango ama malango kiroho. Is a meeting place of wicked spirits and men. Yaani ni mahali ambapo maroho yale machafu yanakutana na wanadamu. Sasa hapo panaitwa ni mlango. Wakati Yesu amesema kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa, maana yake ni ile assembly, mapepo hukutana yakapanga vile yatavamia mtu ama boma ama nyumba ya mtu ama mtu binafsi. Haya mapepo unaona yanapanga, na yakipanga Yanatumwa, yanavamia watu, yanaweza yakatumwa kwa shule, uone watu fulani, watoto fulani wanasumbuka, lakini watoto wengine wako salama. Come on. Yanaweza yakatumwa kwa kijiji, hata yanatumwa kwa boma fulani, unaona matendo yakifanyika yasiyo ya kawaida. Kama jana nilikuwa nasikia watu kwa redio, sijui ni asubuhi, wakihojiwa redio ya Citizen kwamba kwao wamekuwa na ugonjwa wa kushituka. Sasa ndugu yao alikuwa ameshtuka akiwa garage, alafu aka paralyze akiwa hapo tu, alafu akawa hali mbaya. Sasa wakasema hata baba yao alikufa hivi, hata mama alikufa hivi, hata nani amekufa hivi. Sasa ukiangalia pata ni vile iko, unajiuliza ni nini huwa kinafanyika. Huwa maroho yamekutana, yamepewa assignment, yamepewa kazi ya kufanya. Ndiyo hiyo tunasema sasa yamefanyika mlango. Wale ambao tumefanya kazi ya kukomboa watu, saa zingine zile nguvu za giza husema maneno ambayo yana ukweli. Yale maroho yana uwezo wa kupiga darubini hata yakajua mtu aliye na ushawishi kwenye vijana ambaye amesimama kumtumikia Bwana kikweli kweli, na kama hana usalama yanamuinulia mashambulizi. Na ndio maana naambia watu, wewe mwenyewe waweza kuwa lango la kupitishia mashambulizi. Biblia inasema katika Waefeso 4 mstari ule wa 27. Please tusome hiyo tuone. Wakati Paulo anaonya Waefeso, anawaambia msimpe ibilisi nafasi. We can give the devil a door. Tunaweza kumpa mlango shetani. Na ndio maana nataka niwaambie kwamba vitu ambavyo tumekaa navyo, tunaweza kuwa tunahubiriwa malango, tunafikiria ni vitu ambavyo viko mbali, kumbe vingine sisi ndio tuko nazo. Sasa na nikugeuka tu kidogo, umempa ibilisi nafasi. Amen. Tena mambo mafupi sana, wala msimpe ibilisi nafasi, nor give place to the devil. Wengine wanasema a door ni mlango, na wasomi wa Biblia wamesema adui huwa hahitaji mlango mkubwa. Asifiwe Yesu. Shetani hataki highway, hataki barabara nzuri kama hii ya lami. Yeye anachotaka tu ni kakraka, yaani kasehemu tu basi. Kwa mfano, kuna watu hapa wanang'ang'ana na hasira. Hasira tu. Kila mara uambiwapo jambo unasikia ni kama nywele imesimama kabisa, unakuwa na hasira. Usipochunga uidhibiti hasira hiyo, ndiyo itafanyika highway ya shetani kuleta chochote anachofanya katika maisha ya watu. Asifiwe Yesu. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hivyo tunapohubiri malango usifikirie labda ni mambo mengine ya mbali peke yake, lakini hata wewe chunga sana usimpe ibilisi nafasi. Watu wamempa ibilisi nafasi, hata wengine wameenda wameleta madawa, wamechanja kwa mili yao, wameruhusu maagano yamefanywa kwa maisha yao, lakini wamerudi wamenyamaza. Leo kuna watu tunaombea hapa tunasumbuka nao, lakini wako na file, wameficha file, wameficha historia. Unajua hata hospitali wapendwa, ukienda kwa mfano Kehancha waseme uende kutibiwa Migori, wanakuandikia inaitwa referral letter. Kuna barua unaandikiwa na hata wanaweka zile ambazo walikuwa na kutibu na madawa, unaenda. Ni kanisani tu watu wanakuja, utamuona mama ameleta binti hapa ama kijana, basi mwana no umurui so kiache imera nyuma akia hospitali totakweresa. Na hata unakuta mtu ameenda amefungilia mtoto mahirisi, mengine amefunga kwa vitanda, lakini taka gutebia Hawezi. Ni wengi tu wamekuja hata kutafuta uponyaji kwa nyumba ya Mungu wakiwa na malango mengine tayari ambayo wamefungua na yanatawala. Na unajua Bwana ako na wivu, wapendwa. Let me tell you. Mungu hawezi kusema oh sijui nini ana compromise. Hapana, lazima watu wajue kuenda kwa Bwana. Akisema msimpe ibilisi nafasi, na anapopewa nafasi tunaiita legal ground. Yaani ni sheria, ni sehemu ambayo amemiliki, ako na cheti. Na hebu jaribu kuhamisha mtu mahali ambapo ako na title deed. Umaenyo no west. Hauwezi. Hata kama ni mahakamani watauliza tu swali moja, ni mwani cheti chobroti. Chone imo kagame kobroti no tata hati lina nene tata. Na wewe leta cheti chako. Unafunga kinywa. Na shetani akishapata level ground, ukimpa nafasi, chochote ambacho anadai amekiweka kwako, hapo sasa vita inakuwa ngumu. Baba yangu mzazi, wacha nimtumie kama ushuhuda, maana alishakufa hayupo. Siku moja alikuwa ni mtu wa kanisani, alafu akawa ananusa ugoro. Unajua kunusa ugoro? Iza wanasema, alafu wanaogelea kwa mapua. Sasa mama kila siku anamwambia mzee, si uache hizi vitu. Alafu akasema nimeacha, akarudi akaya anajificha mama. Alafu akaja kwa wale anatutuma wale supplier, akachagua yule ako na siri, akawa anamtuma. Sasa siku moja amelala usiku, akapelekwa kizimbani katika ulimwengu wa roho. Sasa ilipofika asubuhi, kanitumana, Pastor Nyaure, kimbia, kimbia hapa. Nikafikiria labda baba anaumwa. Kwenda akaniambia, kaa nikwambie, usiku nimeona moto. Nikamuuliza, umeona moto tata? Yeye fire kabisa. Akaniambia, tata nyamaza nikwambie, nilipelekwa mahali alafu kuna nuru ilikuwa inamulika, yani inamulika mpaka hata unaaibika. Alafu ukaona nini? Akaniambia tulikuwa tumepiga laini, na tulipopiga laini tulikuwa kwa laini, hata kina mzee Muhingira nilimuona. Ulimuona yeye? Alafu nini kilikuwa? Sasa lijitu lingine ilikuwa linanisumbua, eti nilipatie kitu yake. Nikamuuliza lijitu linakaa namna gani? Ili tugotate etuli ndiganso pora narugera igarore kaure kaireto kuboko reka imuke obogoro kurukumusuko. Nikamubuliga sasa warore hai. Sasa akamubuliga nkumbirikiri. Haa obogoro bobo kanywa tata ameenda kwa nyumba amekusanya ugoro wote. Sasa ameweka kwa meza. Hata ajali mama sasa ikiozi mimi nilikuwa nimekudanganya. Sasa ameweka kwa meza ananiambia sasa Nyahure kubirikije tata. Oi mikoro boro sana kusuinao. Tiku tuna wiki ukura leo sitawahi nusa ugoro. Na huyu ni baba mzazi. Mimi nakumbuka baba yangu nikimwambia piga magoti. Tata anepo yemena nikipe tata sigama tata haraka ansi. Maana alikuwa na logbook. Na alikuwa logbook ili seitani. Yaani cheti cha atukatae unacho. Hata sasa hivi vijana wetu mna mapicha ya ajabu sana kwa simu. Hizo zote ni level grounds. Yaani ni exhibit ya kukataa milango yako isifunguke. Na wacha niwaambie wapendwa, msimchukue Mungu kama Nyahure ama Maiko ama mgeni wetu ama wapasta wale. God is God. Anajua kila kitu. Obokora bwo na kumanya. Sasa baba akamaanisha akaokoka siku hiyo, nikaenda nikatumbukiza maugoro kwa choo. Baba ya watu akaacha ugoro kabisa. Na alikuwa anaambia watu msicheze na Mungu. Mungu alinipeleka, nilienda nikamulikwa, alafu hilo lijitu. Sasa nikamwambia hiyo ndio shetani sasa. Ndio alikuwa anataka ugoro yako. Wewe unajifanya smart hapa lakini umebeba kitu cha shetani. Ndio Biblia inasema katika ulimwengu wa roho tunampa ibilisi nafasi. Niwape ushuhuda mwingine, niseme maandiko machache because of time. Kukawepo na ndugu mmoja ameokoka vizuri, kama vile Michael wako na mke wake pale Uitembe, wanaishi kwenye land.
Sasa kukawepo na kijana mwingine ambaye ni agent wa adui wa shetani, anatafuta namna ya kumtumikisha katika kumroga. Akienda kwa waganga wale wakubwa, wanamwambia huyu mtu hatutamweza, maana hana sehemu tutaingilia. Hiyo ni milango sasa ninasema hatuna sehemu tutaingilia. Kwa nini? Mganga akamwambia kama unaweza enda umchokoze chokoze hivi hata agombane, hapo afadhali. Ndio maana wapendwa, unaambiwa na neno la Mungu uwe na hasira, lakini usitende dhambi tena, usiwe na hasira mpaka jioni. Na wengine hasira wametembea nayo 5 years, wengine 10. Sasa nikuulize, kama jioni yenyewe unaambiwa usikuwe nayo mpaka jioni, na wewe umetembea miaka 10, hebu angalia stock ile uko nayo ya hasara. Na ukago. Sasa huyu kijana akaja siku moja, yule alikuwa agent, akakuta tuseme Michael, maana ninamtumia kwa mfano, amefua nguo zake, na vile Michael amepiga leo shati ya white, ameihangisha hapo kwa kamba zinakauka. Huyu akaja akazichukua akaziweka kwa mchanga deliberately, kachitoa na mataki, alafu akarudisha akaweka, ili Michael akikuja aache kuuliza ni ngono, ndakuliga ni ngono, huyu ni mwanamume taninga, huyu ni nani, na vile mnajifanya. Sasa Michael alikuja tu akaangalia, akaja akachukua akarudisha, akaenda akachota maji tena akaweka, akafua vizuri. Yule jamaa akakuja anamwambia, sasa mtu kama huyu amekuja kuchafua hizi nguo na ni yeye. Sio mtu kama huyu haki ni wa kuua, huyu ni wa kumaliza. Kama angekuwa mimi huyu ningemaliza. Sasa ili Michael aseme, na Michael anajua hata ni yeye. Sasa hivyo ndivyo alivyomshinda yule mganga kumwekea dawa. Ndio ninasema hivi, kuna levels za kufika kutawala malango. Na ndio maana nasema hivi, hauwezi kutawala malango umekaa hiyo style uko siku zote. Hauwezi. Hata Abraham acha ambiwe malango, uzao wako utatawala malango ya maadui. It was not easy. Na ninaambia kila na kanisa, inueni viwango vyenu vya kufanya maneno na Mungu. You cannot joke around with an in the church alafu nasema utawale. Nikisema na e simaanishi yeye ya machovu ama nani magoha, hapana. Unajua hata katika ulimwengu wa roho kuna watu wako na e. E kabisa, hana kitu. Hawezi ukatawala. Wanaotawala ni hao hao ambao wanatafutwa na maneno mpaka wanashindwa. Na wengine tukikutafuta saa hii ni kazi rahisi tu. Ni kazi rahisi tu, kukuchokoza tu, shetani pepo limeingia, kukuchokoza tu. Nikawa naambia kanisa hapa Kegonga siku moja, kijana akawa amesomea accountant, ameenda kutafuta kazi kwa kanisa kubwa. Kanisa likiwa kubwa linakuwa mpaka na accountant yule ana balance vitabu. Sio ile sadaka tunapea mama anaenda kutunza, hapana. Sasa akaenda kutafuta, alafu akaja akakaa. Alipokuja interview aliambiwa akuje ibada, alafu akimaliza saa 8 atakuwa anaenda interview. So akaambiwa awai. Alipokuja akapewa kiti hapa hivi, kakaa na Asha mmoja hapo mrembo tu, na wengine wako hapo. Sasa yule mrembo alipokuwa anaenda nje, akaacha ile wallet yao wanabeba. Uone vile malango yanaweza kufungwa within a short time kama haujui. Na kale kamlango liacha ndicho kakatatumika kuingia, alafu kafunge. Umewahi kuona hata jambazi ameingia kwa nyumba alafu amekufungia ndani? Amekuja ameweka chapi kutoka nje, alafu sasa wewe unapiga manduru huko, anachukua vitu hapa nje. Amekufungia. Sasa huyu binti alikuja, alikuwa amewekewa nafasi ya kujaribu huyu accountant. Kaja kaacha kibeti chake, alafu akaenda nje, alafu akarudi baadaye. Kaja akamwambia, we ndugu, si nilikuacha hapa hii? Unajua kulikuwa na dola moja, dola 1000 kwa hii kibeti yako. Huyu akamwambia, dola, sasa unaniuliza mimi? Si ni wewe ndio tunakaa naye? Bila shaka wewe ndio umeiba. Nihora manyega no munyabasi usinumukira. Mnanielewa hiyo Kizungu?
Hiyo siku ndio utajua huyu ni mtu omuiringweina ose omosi ose omubemba ose ni nani. Ndio kijana akatoa macho yote akamwambia haki inaweza kukurarua saa hii. Unajua makanisa makubwa yako na kamera kama hizi, yale yanachukua picha tu throughout. Sasa akapambana na huyu binti, lao binti akamwambia fanya hivi basi, kama ni hivyo wewe peleke hiyo pesa. Jana akagombana hapo, unajua akaleta sarakasi kwa kanisa na ni mgeni. Saa 8 imefika, wameenda kwa ofisi, amefua nguo, ana makaratasi, anakaribishwa, anakaa, anaulizwa majina, anasema vizuri, alafu anaambiwa sasa tunataka tukuingishe kwa interview. Sasa wanaweka kale ka clip kwa screen, wanamwambia interview ndio hiyo, watch carefully, alafu baada ya mkanda tutakuuliza maswali. Sasa anaanza kuangalia, anaanza kujiona, ila amepambana na huyu na huyu. Saa hii umejua ameletwa, amekalishwa hapo, ma imokaligo imokali itakuua itakuomanye unajua hiyo interview. Sasa nikuulize, huyu mtu ameanguka interview ama amepita? Ndio maana wengine hata vijana wetu hapa mmejifungia milango wenyewe, kwa sababu hata mmeshindwa kukaa hata kwa ndugu zenu ambao wangefanyika baraka. Umaye wake wawikara hata mke wa ndugu yako umeshindwa kukaa na yeye, na ndio wako na baraka zako. Ukipelekwa tu wewe unakosa adabu, unaingia umechukua marinda yake umevaa, umechukua miwani yake umevaa, umechukua sijui nini yake hereni nichingichi umevaa. Sasa unaenda kusimama tauni ni kama katuni. Sasa mpaka anajiuliza umeona tani chinsoni, anaingia mpaka bedroom. Unajua tukisema malango watu sijui wananielewa namna gani. Hebu nikuulize, ni nani hapo na ndugu zao hapa ambao wameshindwa kukaa nao mpaka anasema vile ni wabaya, na hao ndio walikuwa wao mlango wa kukufungukia, lakini umeshindwa. Mimi huwa naambia vijana, kuna kijana mmoja sasa hivi mdosi sana, hata hii mchango tumekuwa naye juzi, Tabita alinitumia 5000. Yeye aliniambia kila mchango mchungaji uniambie, na alinitumia 5000. Najua vile alifungukia mlango. Alikuwa amemaliza form 4, amepata C minus. Alafu amesumbuka nyumbani. Nikamuita nikamwambia, wewe, je, wewe uko na ndugu yako town? Tena alikuwa anakaa Ruaraka KCA hapo. Nikamwambia si uende ukae kwa brother yako, alafu mwambie wewe unaenda college, school unarudi. Lakini nikamwambia kama mke wake si yako hapa nyumbani, hakikisha uanze mapema kuweka mpango. Nenda uambie shemeji mambo ya kuchunga chunga ng'ombe zina pita bila hotel town niachie. Alafu peleke hiyo contract kama 1 month. Urafiki uanze kukua. Urafiki ukianza kukua, umwambie siongee na mzee. Nina ndoto hapa. Nikae pale kwake niwe ninasomea hii kosi. Unajua mama alimwakilisha, maana anamsaidia hata ile jembe ya. Kuna watu hapo mko na ndugu zenu hata kumpeleka jembe huwezi. Bono waimoka wakini hata ubukumu bono mani woko genda hivi. Rafiki yangu atakaye cha mfunguni sharti ainame. Takengi chinkumu. Unajua.